Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
La Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linasikitika kutoa taarifa ya ajali iliyohusisha basi la mwendokasi na pikipiki ambavyo vilisababisha vifo vya watu wawili. Tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021 majira ya saa 3:20 katikati ya mji wa Dar es Salaam kwenye mtaa wa makutano ya taa za Lumumba ilitokea ajali ambayo ilisababishwa na pikipiki iliyokuwa na namba za usajili MC 800 MC 663, pikipiki aina ya Boxer ambayo ilipita kwenye taa nyekundu katikati ya barabara ya mabasi ya mwendokasi na hivyo kusababisha ajali mbaya, ambapo basi la abiria lililokuwa na namba za usajili namba T 880 DGV aina ya Golden Dragon liliweza kugongana na pikipiki hiyo ambayo ilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye alijulikana kwa jina baadaye kwamba ni Sami Riaz. Huyu ni kijana wa Kihindi ambaye alikuwa amepakia abiria mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Patrick Chohan. Wote hawa wawili mara baada ya ajali hiyo walipoteza maisha pale pale. Tukio hili lilikuwa libaya la kusikitisha, lakini chanzo chake ni waendesha pikipiki kutochukua tahadhari, kuendesha kwa mwendo wa kutojali na kupita kwenye taa nyekundu kwenye barabara ya mwendo kasi, hivyo kusababisha ajali hii. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa watumia vyombo vya moto kutoingia kwenye barabara ambazo zinatumia mabasi ya mwendo kasi, lakini pia kutochukua tahadhari wakati wanapokutana nazo. Wachukue tahadhari ya kutosha. Kutochukua tahadhari kunaweza kusababisha madhara makubwa ambayo yanaweza kugharimu maisha ya watumiaji wa barabara hizo. Naendelea kutoa maelekezo, ni marufuku wa barabara hizo. Naendelea kutoa maelekezo, ni marufuku kwa magari ambayo hayaruhusiwi kupita mwendo kasi, kupita kwenye barabara ya mwendo kasi, kwani kufanya hivyo wanaweza kusababisha ajali mbaya na hivyo kupelekea kupoteza maisha kwa baadhi ya watu katika barabara hiyo. Maelekezo ya kikanuni na kisheria yalikwisha toka. Magari yanayotakiwa kupita kwenye barabara zile ni magari ambayo yameruhusiwa kisheria kwa dharura, magari ya wagonjwa, magari ya polisi na baadhi ya magari ya serikali, baada ya kutoa taarifa na kwamba kunakuwa na umuhimu wa dharura wa kufanya vile. Narudia, ni marufuku na ni kinyume cha sheria kwa mtu yoyote mwenye chombo cha moto ambaye hajaruhusiwa kisheria na hana dharura inayokubalika kisheria kupita kwenye barabara za mwendo kasi. Kufanya hivyo ni kosa kisheria, na ukikamatwa utafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.